Uzuri ni kwamba kwa Tanzania mwaka huu imeingiza timu mbili bora katika zile timu nane ndani ya Champions League, lakini kombe la shirikisho hatukupeleka timu yoyote. Mimi ni Popa the Don, hapa ni home ground manispaa ya Mpanda, nipo na Shaban Kajabala. Lengo kubwa tuujadili michezo hii miwili ya robo fainali marudiano kati ya Simba Sports Club dhidi ya mabingwa watetezi National El Ahly ya pale Cairo nchini Misri, lakini tuangalie Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, Masandawana kutoka pale Pretoria, Afrika ya Kusini. Mwenzangu ni Shabani Kajabala, mtaalamu na mchambuzi wa michezo nchini Tanzania, magharibi mwa nchi ya Tanzania, Mpanda, Tanzania. Kajabala, tuanze kuangalia mchezo wa kwanza Ijumaa leo saa 3 kamili kati ya Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tumeangalia mchezo wa kwanza, matokeo tasa, watu wa mjini wanasema nyau nyau, bila bila.
No, no, no.
Yanga anakwenda kufanya nini kiufundi?
Ni moja kati ya mchezo mzuri sana kwenda kuutazama. Kwa sisi wa Tanzania kwanza tunakwenda kupata burudani, licha ya kwamba tunakwenda kupambana, lakini bado tunakwenda kupata burudani. Unajua, licha ya kwamba huu ni mchezo ambao unakwenda kuzikutanisha hizi timu kubwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi timu ya Yanga ni moja kati ya timu ambayo imechipukia na imeonyesha mafanikio makubwa, na ukiangalia katika msimu uliopita walifanya vizuri sana, hatua ya fainali wakafika na bahati mbaya walipoteza, lakini katika msimu huu wamekuwa na mwendelezo mzuri wa pale ambapo waliishia. Ukiangalia kutoka katika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho na sasa wapo katika hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa CAF Champions League. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo mzuri ambao sisi kama Watanzania tunakwenda kupata burudani. Ni moja kati ya mchezo mzuri sana.
Twende katika pitch kiufundi.
Yeah.
Mwalimu wa Mamelodi aliwaanzisha bench katika mchezo wa kwanza Thapelo Morena pamoja na Themba Zwane. Lakini tulikuja kuona mwalimu anastuka na kuingiza wachezaji ambao wamekuwa tegemeo katika kikosi cha Masandawana. Pengine kukosekana kwa wachezaji hawa kulikosesha ufanisi wa kuweza kupata mabao kwa Mamelodi Sundowns katika mchezo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
No, siwezi nikasema hivyo kwa sababu ukiangalia hata katika upande wa Young Africans waliwakosa baadhi ya nyota wakubwa. Ukiangalia mchezaji kama Khalid Aucho hakuwepo katika kikosi kutokana na majeraha. Mchezaji kama Kwasi Yao hakuwepo katika kikosi. Mchezaji wa kutegemewa zaidi Pacome Zouzoua naye hakuwepo katika kikosi. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni mzani umebalance, na kwa matokeo ambayo tuliyaona nadhani ni mbinu za au ubora wa mwalimu Manuel Gamondi katika mchezo ule.
Kumbuka huo ni mchezo wa kwanza tumeuangalia ambao unacheza saa 3 usiku huu wa leo kati ya Yanga dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Hebu tuende tukawasikilize mashabiki wa soka manispaa ya Mpanda, Simba na Yanga, kabla tujakwenda kuiangalia mechi ya Simba dhidi ya National El Ahly. Kwanza wanasemaje?
E bwana, kwa majina naitwa Hasani Mlisho Bumbuli, shabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club. E bwana, yani leo tunamgonga kama kawaida Masandawana.
Uhakika yani.
Kwa sababu mechi ya kwanza alikoswa koswa kwa sababu tulikuwa hatuko first.
Uhakika.
Pacome Zouzoua fundi wa mpira alikuwa hayupo.
Nafahamika hilo.
Alafu ukiangalia Khalid Aucho fundi wetu dokta alikuwa hayupo.
Hakika hiyo.
Alafu ukiangalia vile vile Yao Kouassi jeshi la afu lilikuwa halipo.
Hakika, uhakika.
Kwa hiyo leo tunambamiza.
Sisi tunakwenda pale kwa asilimia 100. Mamelodi inaichukulia kama Azam Tanzania. Kwa hiyo ni timu ya kawaida sana. Kwa hiyo najua kwa vyovyote vile kwa performance ya timu yetu tuna uhakika wa kuchomoka pale na ushindi.
Sisi kama Yanga tuna jambo letu kwao kama kwetu, na kile kikosi kiliocheza huku kuna baadhi ya nyota ambao ni tegemezi hawakuwepo kwenye kile kikosi, lakini kwa saizi nahisi wale nyota watakuwa wameshakaa sawa.
Mchezo wetu utakuwa vizuri kwa sababu kufeli kwa Dar es Salaam kule hatuwezi kufeli. Tutakuwa tumejipanga, tutalifanyia kazi katika mazoezi kuangalia nini tutatakiwa tufanye ili kuweza kupata ushindi.
Haijawahi kutokea Simba akapata ushindi katika uwanja wa National El Ahly kule Cairo.
Mpira unadunda, chochote chaweza kutokea hata tukiwa kule.
Tunaenda kupindua meza kule Al Ahly. Tunaenda kupindua meza. Naamini hilo. Tuna jambo letu leo.
Nini imani kubwa hasa? Simba amefungwa goli moja hapa na El Ahly anaingia akiwa na advantage ya kupata goli moja ugenini.
Imani tulionayo ni kubwa. Hata wewe mwenyewe uliona chance tulitengeneza ni nyingi, lakini umakini wa umaliziaji tu tujana. Lakini awamu hii naamini wachezaji wetu watakuwa makini katika chance zilizotengeneza huku Dar es Salaam, kule wanaenda kuzitumia vizuri. Naamini kwa imani kubwa wanaenda kufanya mapinduzi.
Hao ni mashabiki wa soka manispaa ya Mpanda.
Ukisikiliza wote, kila mmoja anaamini Yanga inakwenda nusu fainali kwa upande wao, lakini Simba pia inakwenda nusu fainali kwa upande wao. Kinachonifurahisha kwao, wanakwenda kuiwakilisha nchi, lakini bado ule utani wa jadi unaendelea. Hawa wanavutia kwao na hawa wanavutia kwao. Hii ndio raha ya mpira bwana. Shabani Kajabala, mechi ya Simba dhidi ya National El Ahly.
Naam.
Mechi ya kwanza mashuti 19 kwa Simba, 7 yakilenga goli na mengine yote ikiwa ni off target. Simba anaingia katika uwanja wa National El Ahly pale Cairo, uwanja wa taifa wa Cairo, akiwa na kumbukumbu mbaya ya kufungwa goli 1-0.
Naam. Na anaingia na kumbukumbu moja, kumbukumbu mbaya ya bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na katika kukutana kwao kumekuwa kuna na kufunga unanifunga, tunatoa sare, tunatoa sare. Katika kabla ya huu mchezo, kabla ya bao 1-0 pale Benjamin William Mkapa, kulikuwa kuna sare mbili katika mchezo miwili.
Mbili mbili ya AFL.
Huku Taifa kulikuwa kuna 2-2.
Moja.
Hapa hapa ambapo leo Simba anakwenda kucheza alitoka sare ya bao 1-1 na Al Ahly ndio alikwenda kusawazisha. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya viwanja ambavyo tayari wameshafahamiana. Ahly wanaifahamu Benjamin William Mkapa na Simba naye anaifahamu National Al Ahly Stadium.
Jenerali Benchika katika mchezo huu anatakiwa kujilipua au aanze kifundi?
Nadhani anapaswa kuanza kiufundi kwanza, azuie, absorb mashambulizi ya Al Ahly, kwa sababu katika unapocheza na Al Ahly ni lazima uangalie kwamba dakika 15 za mchezo lazima ujilinde, usiruhusu bao katika dakika 15 za mwanzo. Then katika dakika 15 zinazofuata, ina maana kuanzia dakika 15 mpaka dakika 30 jaribu kuwashambulia. Kwa hiyo nadhani kwamba katika mchezo huu anatakiwa ajilinde kwanza and then anatakiwa ashambulie kwa sababu hana cha kupoteza.
Sawa. Silaha kubwa ya mwalimu wa National El Ahly ni pamoja na El Soula, Koka, El Shahati pamoja na Modeste. Dar es Salaam Modeste alichemka, lakini Koka anapata goli lake la kwanza katika Champions League ya mwaka huu. Kumbuka msimu uliopita Koka alikuwa na goli 5 kama sijakosea kwenye Champions League.
Yeah.
Vipi kwa nafasi ya kuweza kuendelea kumnyanyasa mnyama? Lakini beki ya Simba imekuwa ikiruhusu goli walau katika kila mechi.
Ukiangalia performance ya Simba hasa katika defense bado wamekuwa solid. Wamekuwa sio watu ambao wanaweza wakatengeneza nafasi nyingi sana za kufungwa. Kwa hiyo nategemea kuona mchezo utakuwa mgumu. Tusitegemee kwa urahisi wa labda kwa washambuliaji wa Al Ahly Modeste, unamzungumza Percy Tau. Yani tusitegemee urahisi huo kutokana na kwamba wameshacheza mara nyingi, na siku zote unapokuwa umecheza mara nyingi tayari mnakuwa mmesomana. Leo Mohamed Hussein anaingia akijua kabisa kwamba Percy Tau atatokea upande huu. Ukiangalia upande wa Shomari Kapombe anajua kabisa upande huu kuna beki ya Al Ahly ambaye inapanda muda wote. Kwa hiyo nadhani wote wanafahamiana na kinachokwenda kubadilisha mchezo huu ni mbinu tu za walimu. Na nategemea kuona kwamba Simba akitaka au kiutaka zaidi mchezo kutokana na kwamba katika kufika katika hatua ya robo finali sio issue tena. Wao wanachohitaji sasa ni kufika nusu finali.
Bwana, tumeangalia hivyo. Saa 3 tunaanza na Yanga, leo tunamalizana. Saa 3 Yanga dhidi ya Mamelodi, saa 5 Simba dhidi ya National El Ahly. Mimi ni Popa The Don, striker veterani, mwenzangu ni Shabani Kajabala. Asante sana.